Ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyopokea kutoka kwake. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tukimkumbuka mama yake mzazi, ndugu zake na marafiki. Uwatulize kwa neno lako takatifu, uwasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, utuvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo haina mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kumfahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele ya uso wako. Umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai, kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele, kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Tuombe kwa ajili ya ndugu zetu ambao bado hawajapatikana na wengine bado wako ndani ya lile jengo lililoporomoka. Mungu wetu mtakatifu, usiyefungwa na mipaka ya maeneo, usiyefungwa na mazingira, wewe ni Mungu unayepenya popote. Wewe ni Mungu usiyefungwa na mawazo yetu. Wewe ni Bwana wa wote wenye mwili, maumbile yote ni yako. Tunakuomba kwa ajili ya ndugu zetu ambao bado hawajapatikana, wengine wako hai na pengine wengine wamepoteza maisha, lakini miili yao haijapatikana. Tunakuomba Mungu ufanye njia mahali pasipo na njia, ufanye uwezekano mahali pasipowezekana. Ushike maisha yao na ushikilie uhai wao hata njia yako itakapoonekana. Mungu usiyeshindwa na jambo, tunawaweka mikononi mwako wote. Mungu shughulika, msaada wao utatoka wapi? Msaada wao unatoka kwako Mungu. Tunawaweka mikononi mwako na wote wanaohangaika kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu, jeshi letu pamoja na vyombo mbalimbali, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwape hekima katika kupatikana kwa wenzetu ambao bado hawajapatikana. Tumeomba haya katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. NEEMA Masamba Sanga, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Basi pengine tuketi kidogo, kama kuna utaratibu wa namna ya kusafiri kutoka hapa kuelekea makaburini, tuombe mhusika aweze kutoa utaratibu kama yupo.
Naam, mtazamaji wa
Haya, naona hayupo, basi itajulikana huko huko nje. Tuombe tena kwa haya, tumikeni tuongoze tunapotoka, na wale waliobeba mwili wa marehemu wasogee hapa mbele.
Mtazamaji wa Global TV Online, Ni tamati ya ibada ambayo
Asante. Tunaomba madereva wote tunaomba kuwahi kwenye magari yenu ili kuwahi kuiandaa njia kulingana na msongamano uliopo kwenye barabara kuu.
imemalizika hapa katika kanisa la Kilutheri la Kiinjili
Kwa madereva mnaomba kuwahi, lakini tuombe kwenye viti vyote mahali ambapo ziliwekwa tenzi za rohoni, vile vitabu vya nyimbo, tunaomba uviache hapo hapo hicho kitabu cha nyimbo ama usogeze kwenye kiti cha mbele kabisa.
hapa, na muda mchache kutoka sasa msafara kuelekea katika makaburi kupumzisha mwili wa Neema Masamba Sanga unatarajiwa kuanza hapa kuelekea kule makaburini kwa ajili ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele.
Mungu abariki.
Na kama ambavyo ilivyokuwa wakati wa kuingia, ambapo watumishi hao wa mama na wadada walihusika katika kubeba jeneza ama sanduku lile ambalo limebeba mwili wa marehemu, ndivyo ambavyo pia inakuwa wakati wa kutoka. Familia ya mpendwa wetu marehemu Neema Masamba Sanga na yenyewe ikiwa inaendelea kujongea kutoka katika kanisa hili, na ni safari ya mwisho ya Neema Masamba Sanga kutoka hapa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Inaanza safari kuelekea makaburini ambapo anakwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Ni mara baada ya ibada ambayo imefanyika hapa kanisani na maneno ya faraja ambayo yameelezwa kutoka kwa watumishi wa Mungu, lakini taarifa mbali ambazo pia zimeelezwa hapa, ikiwemo taarifa ambayo pia si nzuri ya ndugu mmoja kupoteza maisha wakati wa msafara huo wa kuja huku Tunduma. Ni mwili huo wa Neema Masamba Sanga ukiwa unaingizwa kwenye gari la kubebea mwili tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea makaburini ambayo inatarajiwa kuanza muda wowote kutoka sasa. Na kwa muda wote ambao umekuwa pamoja nasi kutokea hapa kanisa la Kiinjili la Kilutheri dayosisi hii ya Tunduma huku mkoa wa Songwe. Mimi ni Joel Thomas, nyuma ya kamera ni Hibrali Daud akihakikisha unapata matangazo haya kwa ubora mkubwa. Ni safari ya mwisho ya mpendwa wetu dada yetu Neema Masamba Sanga kuelekea katika nyumba yake ya milele. Bado tutaendelea kukupa updates za matukio mbalimbali kutokea hapa kanisani mpaka kule makaburini tutakapokuwa tunakwenda kumpumzisha mpendwa wetu. Asante kwa kuwa pamoja nasi na tunakuomba uendelee ku
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.